Madini George Simbachawene amemwagiza kamishna wa madini nchini kwa kushirikiana na mamlaka nyingine zinazohusika katika uchimbaji wa madini kufanya ukaguzi wa haraka katika migodi yote ya madini ya Tanzanite iliyopo katika eneo la mji mdogo wa Mererani wilayani Simanjiro mkoani Manyara ili kubaini ukweli kuhusu wachimbaji ambao hujiweka katika kundi la wachimbaji wadogo huku wakitajwa kukwepa kodi za serikali. Jamira Omar anaarifu zaidi.
Kuna wachimbaji wadogo karibu njia 7 zimeingia huku mita 460,
Wametokea hivi. Yaani walikuwa wachimbaji wadogo ambao waliingia huku walikuwa
460 meters.
wamewazidi hata nyewe.
Simbachawene anatoa agizo hilo akiwa katika ziara maalum katika mgodi wa Tanzanite 1 katika mji mdogo wa Mererani wilayani Simanjiro mkoani Manyara, ambapo alithubutu kushuka katika mgodi huo ili kujionea hali halisi ya uchimbaji inavyofanyika chini ya ardhi, na baadaye anatoa kauli yake.
Tulikuwa tunafikiria kinadharia sana, lakini leo nimejionea mwenyewe. Lakini pia wachimbaji hao wengine ambao kuwaita wachimbaji wadogo kama wanaweza kufanya hiki kinachofanyika wakaenda kwa umbali hivyo, na pia sio sahihi. Nadhani ni wachimbaji tu. Lazima tuangalie hili jambo pia kwa upana wake ili tuweze kulishughulikia, na kubwa kuliko yote ni kuzingatia sheria.
Aidha, waziri huyo ameongeza kuwa wako wachimbaji wengi ambao wamekuwa wakitumia teknolojia kubwa na za kisasa kama zile zinazotumiwa na wachimbaji wakubwa, na hivyo ni wakati mwafaka sasa kuwabaini na kuwaorodhesha kama wachimbaji wakubwa ili waweze kulipa kodi stahiki serikalini.
Mmenipeleka kule chini ardhini, nimekutana na mitobozano umbali wa mita 500, viwanja vingapi? Vitano vya mpira. Nikakutana na Waswahili mnaowaita wachimbaji wadogo, nao wametobozea huko. Wanaitwaje wachimbaji wadogo? Wana uwezo wa kutobozana huko chini? Hawa sio wachimbaji wadogo hata mara moja. Na ni lazima kusema ukweli, tukae chini kamishna, tuhakikishe ukaguzi unafanyika na wao walipe stahili kwa ya serikali inavyotakiwa. Migodi yote waliokwenda chini ikakaguliwe yote.
Kutokana na hali halisi ya mtobozano ambayo ni maarufu katika eneo la Mererani, wakijaribu kumweleza ni jinsi gani wachimbaji wadogo wamekuwa wakikiuka sheria ya uchimbaji madini ya wima, mkurugenzi wa kampuni ya Sky Associates Hussein Gonga anasema.
Wale wanatumia teknolojia gani?
Sasa hivi wame advance kweli. Wame advance, ndio maana unakuta kuna wengine ambao wametoka huku wameenda mita 700.
Na wenyewe wana treni kama hizi. Sababu wana treni kama hii.
Alafu naomba tuwe wazi, kitendo cha kumuita mtu mchimbaji mdogo hamna.
Wengi hawana. Wanatumia hii.
Hamna.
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 Hapo hakuna mchimbaji mdogo anayeweza akafanya kaendesha.
Hamna, no, hamna mchimbaji. Sasa hivi kila mmoja anachimba kwa standard ya kusema kwamba anapanua shafti, anaweka winch, anafanya nini.
Anapana
Kwa hiyo wao pia standard yao ya uchimbaji ushafikia kwenye stage ya kuitwa pia wachimbaji wakubwa.